Wealth Builders, how are you? So leo tuende kujifunza namna gani ambavyo unaweza kutoa pesa kwenye benki yako. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kujua kwamba pesa haiwezi kutoka kama ipo kwenye spot, lazima iweze kwenda kwenye funding. So ukiwa kwenye spot na USDT zako zipo kwenye spot, unatakiwa kubonyeza transfer, then utaweka kiasi ambacho unataka kutoa hapa, then utabonyeza hapa kwenye confirm, kwenye kuconfirm, utabonyeza hapa kwenye kuconfirm. Baada ya kuhamisha hela zako kutoka spot kwenda funding, utakuja hapa funding, utabonyeza hapa kwenye P2P, hapa kwenye P2P. Ukishabonyeza hapa kwenye P2P utakutana na mawakala ambao unaweza ukawauzia dola, ambao hapa ni kwenye kusena, ambao unaweza ukanunua dola kutoka kwao kwenye kubuy. So utatafuta wakala ambaye ana njia ambayo wewe, mfano kama unataka kusell, nataka mimi kuuza dola, kwa hiyo nitatafuta wakala ambaye ana njia na kiwango na kiasi ambacho mimi ninachotaka kwa hela ya Kitanzania. So nikija kuangalia hapa, mimi nataka niwekewe hela kwenye M-Pesa, lakini pia natoa kiwango cha kama milioni 1 hivi. Kwa hiyo nitachagua huyu wakala hapa. So nitabonyeza hapa kwenye sell. Nikishabonyeza hapa kwenye sell, nitakuja kuandika quantity ninayotaka kutoa hapa. So ninataka kutoa dola 396. So dola 396, kuja kuangalia hapa dola 396, nataka payment method, nitachagua payment method kwa kubonyeza hapa njia ambayo nataka niweze kuwekewa pesa yangu. So baada ya hapo nitabonyeza sell USDT. Nitabonyeza sell USDT. Nikishafika hapa sasa inabidi ningoje huyu wakala aniwekee hela zangu. So pia naweza nikachat naye hapa, nikaweza kumwambia labda "Hello, I have requested for fiat money." Fiat money. Unaona? So naona yupo online. Ukija kuangalia hapo namuona yupo online. So and guys, imagine ni saa 6 ya usiku, lakini bado ninaweza kutransact hela, naweza kutransact hela na huyu wakala akaweza kuniwekea hela. So wakala wengine they are very fast, wengine they are very slow. So wewe mwenyewe unakuwa tu mvumilivu. Kwa kutoa hela kwenye benki yako ni kitu kirahisi sana na hauhitaji kuapply sio masaa 24 sio nini na nini, no. It is very straightforward na unapata pesa yako kwa wakati. Ndio maana mimi napenda sana kuweka pesa yangu kwenye hii benki ya online kwa sababu ni nguona hapo ameshaniambia "Please release crypto lako", inamaanisha ameshaona oda yangu, kwa ananiwekea pesa yangu sasa hivi. Utaiona ina pop kule juu. Utaona ina pop kule juu, hii hapa imeshafika kama unavyoona. So unachotakiwa kufanya hapa, natakiwa niweze kurudi hapa nyuma. Naweza nika confirm, lakini nina uhakika kabisa hiyo ni hela ameniwekea. So I just go back, I go back, then I come hapa kwenye orders, I come hapa kwenye orders, hapa kwenye orders hapa, yeah, come hapa kwenye orders, kisha bonyeza hapa kwenye orders, natakiwa nije nifanye ni release dola zake. So natakiwa ni confirm hapo. Ukiwa unatoa hela inamaanisha ndo anakuwekea hela kwanza, kwa hiyo lazima umwachie dola zake. So unabonyeza hapa payment received, payment received, then unaambia "I have received", unabonyeza hapa "I have received and verified payment". Kwa kisha una verify payment yako, then una confirm release. Kisha confirm release, unakuja unaweka hizi security keys. So mimi naweka pass keys yangu hapa, naweka pass keys yangu hapa. Mimi nimetumia passkey, kwa hiyo unaona, so it is just simple like that. So ukija kuangalia hapa tayari nimeshawekewa 1,046,000 na nimeweza kurelease dola zake. So it is very simple kutoa hela kwenye benki yako ya Binance. Haina longolongo, haina kungoja masaa 24, haina nini. So it is really a beautiful way ya wewe kufanya hii biashara, kwa sababu faida yako unaweza ukaitengeneza sokoni saa hiyo hiyo na ukaitoa saa hiyo hiyo. Karibuni.